Pikwa kweli kweli. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuwe nawe kule ili utusaidie katika mapishi, kama ni kuongeza kuni au kuongeza viungo, lakini waive. Jengine lililoleta tufanye mabadiliko ambalo silipendi sana ni kutokuelewana mawaziri na makatibu wakuu, mawaziri, manaibu waziri, katibu mkuu na manaibu wake. Kuna kutokuelewana mpaka unaona kabisa hapa kuna hatari, kazi hazifanyiki, inabidi ubadilishe. Silipendi sana, na nataka niwaambie, nadhani hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara. Likijitokeza tena, ina maana hamuwezani na hamuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda. Kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, waziri na naibu wake mtakwenda wote, naibu na waziri na katibu mkuu mtakwenda wote. Ina maana wizara imewashinda, hamwezi kufanya kazi. Sasa hili silipendi sana, kwa sababu itakuwa kama nawadekeza vile. Mnagombana huko, hamuelewani huko, mimi tena nipangue, huyu haelewani, tupangue, mweke huyu, mtoe hapa, mweke. Silipendi sana. Nataka nikiwapanga mfanye kazi, sababu sioni sababu ya kugombana, sioni. Lakini Arusha tutaelezana kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii siipendi sana, na nataka niseme kwamba ni mara yangu ya mwisho kupangua kwa sababu ya kutokuelewana, sababu sizielewi sababu zenu za kutokuelewana. Katika upangaji wa safu, Wizara ya Madini, Doto yupo? Yuko safari? Yuko naibu waziri. Yuko naibu waziri. Katika Wizara ya Madini, nakumbuka nilifanya au nilitoa ruhusa muda mrefu kumthibitisha katibu mtendaji wa Tume ya Madini, lakini mpaka leo naambiwa hajathibitishwa. Kwa nitumie jukwaa hili kutangaza kwamba namteua ndugu mhandisi Yahya Ismail Samamba kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Kwa pale popote uthibitisho wake ulipokwama, basi ule umekufa, nimeteua upya kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Baada ya kusema hayo, ni washukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.